Nakumbuka makamu wa rais Mama Samia, mama yetu kipenzi chetu, anawasikiliza wananchi. Akiwa makamu wa rais alikuja Chunya, alitoa maagizo, mto Rupa, mto Zila ni marufuku. Najua mama sheria zote anazijua. Alitoa tamko, mto Rupa, mto Zila ni marufuku, akatoa madhara. Mito hii miwili mwelekeo wake ni ziwa Rukwa. Kwa hiyo wanapoendelea hao wachimbaji wadogo wadogo wanaongeza kina, yani mchanga unaposhuka unaongeza kina cha bahari. Kwa hiyo naomba wale ambao wanazunguka mto Zila wawe walinzi. Mimi nilikuwepo pale. Na wale wanaozunguka mto Rupa wawe walinzi. Mheshimiwa Waziri, tumeulinda mto toka enzi za mababu, wameulinda mto, na sisi toka hapo tulianza kuulinda mto. Cha ajabu alipotokea huyu sasa, huyu mdau huyu alivyotokea, yani hata hii unayoona wanasema maskaveta mengi sijui na nini, ukiuliza Mheshimiwa Waziri, yamekuja lini? Baada ya kuingia huyu mtu kule chini. Na baada ya hapo walitulia ili wasikilize vitu vyake alivyovisema, havikutekelezwa kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Wananchi hao wakaona ni kitu gani kinachofuata. Kwa hiyo lengo kubwa, Mheshimiwa, tunakuomba. Mimi nimekusikiza kwa makini kuwa utakuja na timu. Yani hakuna cha kusema mzao, hakuna cha kusema sijui ni mgeni, mto wetu ubaki salama
kama zamani.
Mto wetu ubaki salama. Na tunanyanyasika kwa ajili ya kuulinda mto. Waziri, tunaletewa mabomu, tunapigwa. Kwa sababu ukiangalia chanzo cha kukamatwa mapikipiki, chanzo cha kufanyiwa nini, ni kwa sababu ya agizo la Mheshimiwa Rais. Tunasema sasa hii serikali ya Mama Samia, na yeye ndo aliyetamka akiwa makamu wa rais. Sasa kutangua ni lini bwana? Wananchi hatujasikia lile tangazo alilolitoa na kutoa au kwenye vyombo vya habari kuwa sasa tumefungulia mto Rupa uchimbwe na mto Zila uchimbwe, hatujasikia. Kwa hiyo mpaka sasa sisi bado tunaendelea kushikilia lile katazo la Mheshimiwa Mama Samia. Hatutaki mazingira yetu ya mto Zila uchafuliwe, uharibiwe, hatutaki.
Asla ya mto huu yanaharibiwa, na niendelee kusisitiza, niombe kwenye hili tufike mahala tuseme uhalisia. Wanasema haya mambo mengine, wanasema kuna miradi imetekelezeka, ni uongo, ni uongo. Hivi naona ni vita vya kiuchumi. Tuwasaidie hawa wananchi. Mimi ni mheshimiwa diwani ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, ninamsaidia Mama Samia, na hili litatupunguzia heshima kama chama, heshima kama viongozi. Niendelee kusisitiza Mheshimiwa Waziri, wazo langu ikiwezekana, bila kujali ni mwekezaji wa aina gani wala wananchi wazawa, leseni za mto huu, ili mto huu uendelee kuwa na heshima na kuendelea kututunza, zifutwe. Zifutwe, tuache mambo mengine yote. Mimi nawakilisha wananchi, nabaki kwenye njia hiyo, nitakavyoonekana nitaonekana hivyo. Mheshimiwa Waziri, naomba swala hili lichunguzwe, vyombo viendelee kuangalia. Mimi kama mwakilishi wa wananchi siwezi kuwatumia wananchi wangu vibaya, na nitaendelea kupaza sauti kwa namna ninavyoweza, na kuna vitisho vinaendelea vya kwamba kuna watu watapelekwa mahakamani. Tuko tayari kwenda mahakamani kwa sababu ya kuutetea huu mto.
Alikuja Mheshimiwa Jafo akazungumza kitu kimoja kwamba wakati mnazidi kufanya utafiti kwamba ili eneo ni sahihi kwa kuchimba madini, simameni kwanza. Mkisimama ndani within hizi muda ya miezi miwili mitatu, tutawapa mwongozo kwa masharti gani mfanye. Sina nakala ya kuzuiliwa kwamba usifanye kazi. Na kweli nikasimama hapa kempo kama miezi mitatu, nikaitwa, nikawa nafuatilia cheti changu. Alivyoondoka Mheshimiwa Jafo kubadilishwa na Mama Samia Suluhu Hassan, alioingia waziri, kikatoka cheti cha NEMC ambacho kimeniandikia niruhusiwe kufanya nini? Kufanya hii kazi. Lakini kabla ya kufanya kazi, ilibidi tena nije na watu wa NEMC hapa. Walitembea mpaka mwisho kule ambapo unaona kuna ule mgema. Wakajidhihirishia, wakasema hapo unaweza kufanya hiyo kazi yako lakini usifanyie ndani.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri, tumeshuhudia uharibifu mkubwa, lakini uharibifu huu sio kwa upande wa mwekezaji peke yake, hata wananchi nao wamehusika. Lazima tuwe wawazi, kwa sababu kama kuna mashine zilikamatwa kule chini ambazo zilikuwa zinafanya kazi ya uchimbaji, manake mwekezaji amekosea na wananchi wamefanya nini? Wamekosea. Kwa hiyo kama sheria inafuata, inabidi ifuate pande zote mbili, upande wa mwekezaji na upande wa wananchi, ili kwamba hata kama tunazuia, basi tunazuia kwa watu wote wasifanye hizi shughuli hapa. Kama tunaruhusu, basi kama tunaruhusu kwa kufuata taratibu, basi na wananchi nao waelimishwe watumie njia gani ili na wao waweze kunufaika na kipande hiki. Kwa hiyo kama tunasema kwamba mwekezaji awepo, na wananchi nao tuangalie namna bora ya kufanya nini, kuwawezesha ili na wao waweze kuona keki hii ambayo imetunzwa tangu uhuru mpaka leo, na wao waweze kunufaika nayo. Lakini kama mwekezaji anatakiwa kuondoka, basi na wananchi wote wanatakiwa kufanya nini? Waondoke. Na tusirudi kimya kimya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu hili jambo linajitokeza mara kwa mara, lazima sasa sisi Wizara ya Madini na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, tuongea na Mheshimiwa Waziri, tunatengeneza timu ya pamoja ya kuja kufanya tathmini ya mto Zila na watoe taarifa. Kama taarifa itaniambia kuna athari kubwa za mazingira katika mazingira yale, ndio unaweza kufikia hatua ya kuweza kufuta leseni. Mwekezaji yuko hapa? Mwekezaji yuko hapa. Kwenye yale masharti mlikubaliana, na ni sehemu ya masharti ya ile certificate ambayo ulipata katika baadhi ya maeneo, ya kwamba kipindi hiki cha masika hakuna shughuli zozote ambazo zinapaswa kuendelea katika uchimbaji, kwa sababu ndio masharti ambavyo yanaelekeza. Kwa na mimi narudia kuelekeza kwamba kwa hivi sasa shughuli zote za hapa zisimame wakati tunatengeneza na hiyo timu ya pamoja ambayo itafanya kazi ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu hizi ni shughuli za kiuchumi na watu wanahitaji kuweza kunufaika kupitia shughuli hizi. Lakini pia kwa sababu nimemnukuu vizuri sana Mheshimiwa Diwani, wananchi wa Ifumbo nyie hamna jambo lolote ambalo mnalihitaji, sana sana tu ni issue ya mazingira. Basi hiyo ndo hoja kubwa ambayo sasa lazima tuijibu kama serikali, na kuijibu kwake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii itatengeneza hiyo timu ambayo itakuja, na bahati nzuri itakuwa ni timu ya uwazi. Tutapata taarifa ya kimazingira na ya wataalamu watatuambia. Baada ya hapo nafikiri tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuchukua hatua sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.